Barikiwe sana. Unaweza kupumzika ili tukaweze kula chakula ambacho Mungu ametuandalia siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Leo nataka tuzungumzie kitu kidogo, lakini usiangalie vile ujumbe unaweza kuwa mfupi. Nataka ile ujumbe ikaweze kuleta impact kwa maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Listen keenly. Bwana Yesu asifiwe. Na utakaposikiliza, najua kuna mtu ambaye akitoka mahali hapa maisha yake yatakuwa yamebadilika. Bwana Yesu asifiwe. Leo nataka nizungumze juu ya the title of the day ni kwamba mahali ambapo Mungu akili za mwanadamu zimefika mwisho. Mahali ambapo akili za mwanadamu zimefika mwisho, hapo ndipo Mungu anaanza. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza kuwa mahali hapa, lakini kuna kitu ambacho wewe umeangalia ukafikiria, mimi nimefika mwisho. I don't know what to do next. Bwana Yesu asifiwe. You don't know what to do next. You are not the first person. What you need to do ni kumuita Mungu na kumwambia wewe Bwana, fanya kama wewe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu ambao katika Biblia walikuwa wamefika mwisho. Bwana Yesu asifiwe. Tukiangalia mama yule wa kule, yule mama ambaye aliandaliwa na Mungu amlishe mtumishi wa Mungu Elisha. Bwana Yesu asifiwe. Yule mama alikuwa amefika mwisho. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa ajui what next. Lakini kutoka pale Mungu anamuinua kutoka ile level. Bwana Yesu asifiwe. Unajua hata Elisha naye alikuwa amefika mwisho. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa ajui what next. Kwa sababu anaambiwa ati kale kakijito kamekatika kana maji. Bwana Yesu asifiwe. Kameisha maji. Halafu anaambiwa amka uende. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mwanamke nimemwandaa kule Sarepta akupee chakula. Bwana Yesu asifiwe. Ingekuwa ni wewe, wewe ungesikia aje kamekatika? Ulikuwa unakunywa maji pale na kunguru alikuwa anakuletea mkate, unaambiwa hata mkate umekatika, sasa ondoka uende. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa amefika mwisho. Yeah. Alikuwa hana tumaini. Bwana Yesu asifiwe. Na kule ambako anaenda kukuta mtu mwingine ambaye amefika mwisho. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Nataka tuangalie maandiko. Anaongea maneno yake tu. Hataki kutuambia yeye amesoma wapi. Bwana Yesu asifiwe. Ndio watu wengine wanasema huyu leo amekuja na maneno yake kwa madhabahu. Yesu asifiwe. Nataka tusome katika Wafalme wa Kwanza 17, 17, 17, Wafalme wa Kwanza 17. Na nisomea kuanzia verse 9. Bwana Yesu asifiwe. Naweza soma, wacha nisome tu. Ondoka uende Sarepta, ulio mji wa Sidoni, ukae huko. Tazama, nimemwagiza mwanamke Wa huko akulishe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu amwambii enda kwa mwanamke tajiri, alimwambia nimemwandaa mwanamke mjane. Hata wewe kwa akili zako, mwanamke mjane ana nini cha kukuliwa kila siku? Bwana Yesu asifiwe. Ana nini anaweza kuprovide? Si tajiri, ni mjane. Bwana Yesu asifiwe. Huyu mwanamke ni mjane, yeye mwenyewe ana shida, alafu Elisha anaambiwa enda, Elisha anaambiwa enda, huyo ndiye atakupea chakula. Huyo ndiye atakupea chakula. Haya basi, akaondoka akaenda Sarepta. Alipofika langoni pa mji, kumbe mwanamke mjane alikuwa akiokota kuni. Akamwita akasema, niletee na kuomba. Akasema niletee na kuomba maji kidogo chomboni nipate kunywa. Bwana Yesu asifiwe. Ambia niletee maji nikunywe. Mwanamke aliondoka haraka kwa sababu alijua maji iko. Bwana Yesu asifiwe. Anaenda haraka akachukue maji. Akiendaenda anamwambia kitu kingine pale. Anamwambia, akamwita akamwambia, niletee maji kidogo chomboni nipate kunywa. Alipokuwa akienda kuleta, akamwita akasema, niletee na kuomba kipande cha mkate mkononi mwako. Bwana Yesu asifiwe. Naye akasema, hapa naona alisita kwanza, akashindwa. Sasa huyu mtu naye ni wa aina gani? Ananiitisha mkate na mimi sina kitu. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa ninafikiria tu ni maji ya kunywa na aende, aniache hapa na mtoto wangu, kumbe ako na mambo mengine. Karudi mwanamke akarudi tena, akarudi akaanza kumwelezea pale. Bwana Yesu asifiwe. Naye akasema, Bwana Mungu wako aishivyo, sina mkate ila konzi ya unga katika pipa na mafuta kidogo katika chupa, nami ninaokota kuni mbili ili niingie nijipikie nafsi yangu na mwanangu, tule tukafe. Yesu asifiwe. Tule tukafanya nini? Tukafe. Yeye ame lose hope kwa sababu kaunga ni kidogo na hana unga ingine ya kupika kesho. Yeye amefika mwisho, amesema hii nakula na nikufe. Bwana Yesu asifiwe. Nimekuambia wakati ambapo akili zako zimefika mwisho, hapo ndipo Mungu anaanza. Bwana Yesu asifiwe. Akili ya huyu mwanamke ilikuwa imefika mwisho, alikuwa ana tumaini lingine. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana anasema kale kaunga kako pale na tumafuta kidogo, napika tu nikule mimi kadogo na mwanangu kidogo, another way. Bwana Yesu asifiwe. Naye Elisha akamwambia nini? Elisha akamwambia, Eliya akamwambia, usiogope, enenda ukafanye kama ulivyosema, lakini unifanyie kwanza mkate kidogo ukaniletee, kisha ujifanyie nafsi yako na mwanao, kwa kuwa Mungu wa Israeli asema hivi, lile pipa la unga halitapunguka, wala ile chupa ya mafuta haitaisha, hata siku ile Bwana atakapoleta mvua juu ya nchi. Bwana Yesu asifiwe. Hebu angalia matumaini haya Mungu anampea. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa amefika mwisho, anasema mimi nakufa, lakini Mungu anamwambia wewe haufi. Eliya hakuambiwa enda ukakae kwa mtu tajiri, aliambiwa enda kwa huyu mama, na Mungu alikuwa na kusudi. Alikuwa amejua huyu mama Amefika mwisho. Niambie, Elia angekosa kuenda kule, huyo mama angekula nini next time? Singekuwa ni hiyo ya mwisho? Angekula hiyo na afanye venye alikuwa amesema. Lakini kwa sababu Mungu hakutaka yule mama afe, akampea another chance. Bwana Yesu asifiwe. Akamtuma mtumishi wake, akamwambia enda ukule huko, na ukikula umwambie hiyo pipa haitakosa chakula, itakuwa kila siku imejaa. Na si eti kila siku walikulanga kamkate. Naona hata siku zingine walikulanga mchele na wakakula sima. Mungu aliprovide hata pipa ingine ya mchele na sima. Bwana Yesu asifiwe. So whenever you see ya kwamba umefika mwisho, hapo ndipo Mungu anaanza na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza kuwa kuna mahali umefika ukaona mimi nimefika mwisho. Nilikuwa nazungumza na wapendwa wengine nikiwaambia, wakati mwingine nilikuwa naomba, kuna maombi mengine napenda kuomba, naambia Mungu, nakuti kwa Biblia, unamwambia wewe ulifanya na mimi nifanyie. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wakati nilifika nikaangalia mbele yangu nikapata sijui nifanye nini. Nikamwambia wewe Mungu, si ni wewe wakati wana wa Israeli walifika katika bahari ya Shamu, walipoangalia nyuma wakaona maadui wanakuja. Bwana Yesu asifiwe. Wakaona Wamisri wamewafuata, wakiangalia mbele ni maji, they don't know where to go. Wewe ungekuwa wewe ungefanya nini? Umefika mwisho, hii ni maji, ni bahari. Huku nyuma yako maadui wanakuja. Hauwezi kimbia uende huku, hauwezi kimbia uende huku, hauwezi rudi nyuma, hauwezi enda mbele. Bwana Yesu asifiwe. What could you do? Bwana Yesu asifiwe. Maandiko yanasema Mungu akaongea na Musa, akamwambia, waambie hawa watu wasiogope. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana maadui hao ambao wanawaona, they will not see them again. Bwana Yesu asifiwe. Na maandiko yanasema Mungu akatengeneza njia katikati ya bahari. Bwana Yesu asifiwe. Akatengeneza njia. Na kama vile tunajua, si tunajua katika bahari kuna changarawe. Hata saa hii ukiambiwa ukimbie pale kando ya bahari, unaweza kimbia? Unaweza kimbia kweli kwa kando ya bahari ndipo unakimbia? Huwezi kimbia, si ndio? Mimi naona ya kwamba Mungu alitengeneza njia na akaweka lami juu yake. Bwana Yesu asifiwe. Na unajua bahari inaenda hivi. Mungu aliinua ile bahari ikawa flat. Bwana Yesu asifiwe. Wakapita vizuri bila shida, wakapita vizuri. Na wewe wakati ambapo umefika mwisho, Mungu anaweza kukutoa katika ile hali. Wakati unaona ya kwamba hapa nimegonga mawe, I don't know where to go, Mungu anaweza pasua huo mlima. Wakati shida imekushika mpaka hujui ufanye nini, Mungu anakuja anakutengenezea njia. Bwana Yesu asifiwe. Anatengeneza njia, anatengeneza njia. Bwana Yesu asifiwe. Unajua, I came to realize kuna wakati ambapo unaweza pitia shida mpaka ukazoea. Bwana Yesu asifiwe. Ukafika mahali ukazoea ile shida, ukawa haujui kama uko na shida. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tusome Second Kings chapter 4. Second Kings chapter 4. And this time round wacha nipate mtu anisaidie jamani. Chapter 4 nipate mtu anisomee. Nisomee chapter verse 12. Verse 12.
Kuanzia verse 12 tukiteremka.
Akamwambia Gehazi mtumishi wake,
Akamwambia Gehazi mtumishi wake,
"Mwite yule Mshunami."
"Mwite yule Mshunami."
Naye alipokwisha kumuita,
Naye alipokwisha kumuita, Akasimama mbele yake.
akasimama mbele yake. Akamwambia, "Sema naye sasa.
Akamwambia, "Sema naye sasa.
Tazama wewe umemtunza sana namna hii utatendwa."
Anasema, tazama umemtunza sana namna hii.
Utatendewa kwa amri wa jeshi.
Utatendewa Yaani, hebu endelea.
Utendewe nini basi? Je, uombewe neno kwa mfalme au kwa amri wa jeshi? Yule mwanamke akamjibu, "Mimi ninakaa katika watu wangu mwenyewe." Akasema, "Basi atendewe nini? Atendewe nini?" Gehazi akajibu, "Hakika ana mwana na mumewe ni mzee."
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nakwambia huyu mama huenda alikuwa amekaa kwa sababu alikuwa na pesa, alikuwa ametembea kila mahali akitafuta mtoto. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini amezoea, amekaa katika ile hali, amesahau kwamba ako na shida ya mtoto. Mtumishi wa Mungu anamuuliza, utendewe nini? Kwa sababu umetulisha, umetufanyia mambo mazuri, umetufanyia mema hiyo siku zote, mpaka hata umetujengea nyumba tunalala vizuri. Ni kitu gani tukufanyie? Tukuombee ombi gani? Tukuombee kwa Mungu nini? Ama kwa amri wa jeshi nini? Yeye hata hajui kama ako na shida, kwa sababu alikuwa amekaa katika ile hali akazoea. Alikuwa ameona mimi nimefika mwisho, siwezi pata mtoto kwa sababu hata na mzee wangu amezeeka. Bwana Yesu asifiwe. Amesahau hana mtoto. Hata Gehazi anasema, na kweli tangu tukuja hapa sijawahi ona mtoto. Bwana Yesu asifiwe. Tangu tukuja hapa mimi sijawahi ona huyo mama akiwa na mtoto. Sasa tumfanyie, tumwombee Mungu ampe mtoto. Bwana Yesu asifiwe. Mama amejisahau, amezoea hali ya kukaa na shida. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza kaa katika hali ya shida ukazoea, na kama wewe umekuwa katika hali kama hiyo mpaka ukazoea, leo ni siku yako mwambie wewe Mungu ndiye umesema ya kwamba nikifika mwisho wewe unaanza pale. Bwana Yesu asifiwe. Ni nafasi yako leo umwambie, nataka uanze na mimi sasa. Bwana Yesu asifiwe. Nataka unitendee muujiza vile ulivyomtendea yule mama akapata mtoto akiwa mzee na mzee wake akiwa mzee, nitendee muujiza. Bwana Yesu asifiwe. Umekaa na magonjwa mpaka umezoea magonjwa, umezoea wewe kila siku ni kuumwa, umezoea kila siku wewe ni kichwa inauma. Bwana Yesu asifiwe. Umezoea kitoka kichwa ni tumbo, umezoea kitoka tumbo ni mguu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mguu ambao umekusumbua miaka 10 haujapona. It is your high time kumwambia Mungu, umesema nikifika mwisho na wewe unaanza pale. Bwana Yesu asifiwe. Nikawa naangalia mtumishi wa Mungu Eliya katika kitabu cha First Kings. Bwana Yesu asifiwe. Aya yake ya 19. Mtumishi wa Mungu Eliya baada ya kuchinja wale maprophets, manabii wa uongo 450. Bwana Yesu.
Prophets wako wamechinjwa wote na Eliya. Bwana Yesu asifiwe. Eliya amewamaliza. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko yanasema huyo first lady akasema, akatuma mjumbe kwa Eliya akamwambia, enda umwambie kesho panapo wakati kama huu, kama sitakuwa nimemfanyia kama mmojawapo wa hao ambao amewachinja, nitakuwa ni kama niko na wazimu. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko yananiambia ya kwamba Eliya akafadhaika sana, akaogopa. Bwana Yesu asifiwe. Situpate mtu atusomee vizuri. First Kings chapter 19. First Kings chapter 19.
Basi Ahabu akamwambia Yezebeli habari ya mambo yote yaliyofanyika Eliya na jinsi alivyowaua manabii wote kwa upanga. Ndipo Yezebeli akapeleka Eliya mjumbe akasema, miungu unifanyie hivyo na kuzidi, nisipokufanyia roho yako kesho, manapo wakati kama huu, kama roho ya mmojawapo wa hao.
Yaani yeye anajilaani kwa miungu kama atakuwa amefanyia mtumishi wa Mungu, atakuwa amemchinja. Bwana Yesu asifiwe. Kama atakuwa amechinja mtumishi wa Mungu, anasema yeye na alaaniwe kwa miungu yake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anajilaani, anasema huyu nimeapa, lazima nimmalize, ni lazima nimkate shingo. Bwana Yesu asifiwe. Ni lazima nimchinje. Ehe. Endelea.
Naye alipoona hayo, akaondoka akaenda
Akaondoka akaenda Ahifadhi roho yake.
ahifadhi roho yake. Akafika Beersheba, mji wa Yuda, akamwacha mtumishi wake,
Akafika Beersheba, mji wa Yuda, akamwacha mtumishi wake huko, lakini yeye mwenyewe akaendelea katika jangwa mwendo wa siku moja, akaenda akaketi chini ya mretemu,
lakini yeye mwenyewe akaendelea katika jangwa mwendo wa siku moja, akaenda akaketi chini ya mlitimu, akachimbia roho yake afe.
Akaomba Mungu akasema, mimi ni heri nife. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Alipoketi pale chini akaambia Mungu, mimi tu chukua roho yangu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maandiko yanasema akalala, anangojea kufa. Bwana Yesu asifiwe. Maana amefika mwisho. Wale manabii wote wa Mungu ambaye alikuwa anahudumu nao wote wameuliwa. Bwana Yesu asifiwe. Na yeye peke yake ndiye amebaki, na kwa sababu alitaka Mungu ajulikane kuwa ndiye Mungu, akaendelea na akamaliza wale manabii wengine wa uongo. Bwana Yesu asifiwe. Na baada ya kuwamaliza, hata yeye anatafutwa amalizwe. Bwana Yesu asifiwe. Akaona wivu, akasema mimi sina maana ya kuishi nikiwa najificha, ni heri nife. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa ameangalia akaona there is no chance of life. Alikuwa ameangalia akaona hakuna maana ya kuishi tena, kwa sababu ni shida. Bwana Yesu asifiwe. Naona hapa ni kama alikuwa amefikiria sasa, hata nikiishi nitakula nini? Kule nimetoroka naenda kujificha, kule najificha hata sina chakula. Bwana Yesu asifiwe. Akafika mwisho. Maandiko yanasema akalala. Alipolala akingojea kufa, Mungu naye akafanya kitu pale. Hebu tuendelee.
Akasema, yatosha sasa. E Bwana, uiondoe roho yangu, kwa kuwa mimi si mwema kuliko baba zangu.
Uiondoe roho yangu, Kwa kuwa mimi si mwema kuliko baba zangu.
Naye akajinyosha akalala chini ya mti.
Akajinyosha akalala Chini ya Beteli.
Na tazama, malaika akamgusa, akamwambia, "Inuka."
Na tazama, malaika akamgusa, Akamwambia, "Inuka ule."
Akatazama, kumbe pana mkate
Akatazama, kumbe pana mkate umeokwa juu ya makaa na kudule ya maji Kudulia ya maji.
umeokwa juu ya na kudule ya maji kichwani pake.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu amemwandalia chakula, amefika mwisho, lakini Mungu ameandaa chakula na akaita malaika akamwambia, "Mpelekee." Bwana Yesu asifiwe. Wakati ambapo unaona umefika mwisho, God can provide for you. He is our provider. He is Jehovah Jireh. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko inasema malaika akamgusa Eliya akamwambia, "Amka." Eliya alipoamka akapata hapa kuna mkate tena uko kwa makaa. Bwana Yesu asifiwe. Mungu hakutaka akule chakula baridi, amempea ikiwa imewekwa kwa makaa, inaendelea na kutokota. Bwana Yesu asifiwe. Malaika akamwambia, "Amka ule." Akakula. Akaangalia hapa kuna maji, akakunywa. Bwana Yesu asifiwe. Alipomaliza kula na kunywa maji, yeye ile wazo halijaisha, bado anaongezea kufa. Bwana Yesu asifiwe. Akarudi tena akalala. Tuendelee.
Akala, akanywa, akajinyosha tena.
Akajinyosha tena.
Malaika wa Bwana
Malaika wa Mungu akamwendea mara ya pili,
akamwendea mara ya pili, akamgusa akasema, "Inuka ule, maana safari hii ni kubwa mno kwako."
Akamwambia, "Inuka ule, kwa sababu safari hii ni kubwa mno kwako." Bwana Yesu asifiwe. Ukiona umefika mwisho, God will provide and even not once. He will do mighty things. Atatenda maajabu kwa maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Unajua, napenda kuhubiri ujumbe kama huu kwa sababu Mungu kuna mahali alinitoa. Hata mimi nilikuwa nimegonga mwamba, nikajua hapa I don't know the next. Hata kwingine nilikuwa naona leo kama nimelala nikaamka ni neema tu, sijui next time how I can be. Bwana Yesu asifiwe. Kama umelala na njaa na hauna matumaini ya chakula, sasa unafikiria kesho utaamka namna gani? Bwana Yesu asifiwe. Lakini Mungu anafanya. Ukiona umefika mwisho, wakati mwingine niliwaambia hapa, nilipotumwa 5,000 ya boarding fee, nikafika nyumbani nikapata mamangu mgonjwa tena amekonda akafanana na nyasi na amelala kwa kitanda, hawezi kuamka pale, na hiyo nyumba haina chakula, haina hata chumvi. Bwana Yesu asifiwe. Na mimi nimetumwa 5,000 na the following day ni mtihani. Bwana Yesu asifiwe. Machozi yakamwagika, nikamwambia Mungu, "Fanya kama wewe." Nikamuuliza, "Sasa nianze wapi? Kwa sababu nimefika mwisho, nimetumwa fee na hakuna hata shilingi." Bwana Yesu asifiwe. Mama ni mgonjwa, hata sijui the next time atakuwa namna gani, lakini Mungu akafanya. Hiyo siku nikapata kakibarua, nikawaachia hiyo pesa na nikaenda. Kaenda shule nilikuwa hivi. Nikaongea na mwalimu na akanikubalia. Nikasoma mpaka form 4 bila kutumwa fees tena, na nilikuwa form 2. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana akili yangu mahali ilifika mwisho, naye Mungu alianza pale. Bwana Yesu asifiwe. Wakati ambapo umefika mwisho, you don't know what to do, Mungu anaanza pale. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tuende katika kitabu cha Marko 5 aya ya 25. Pale tunaona mwanamke ambaye alikuwa ametokwa na damu miaka 12.